Maisha na afya wiki hii. Dunia yaadhimisha siku ya ukimwi. Waathirika na wataalam wanatathmini vipi ugonjwa huu? Zimbabwe yaanza kutumia dawa mpya kupambana na HIV. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, karibu kutazama Maisha na Afya. Miaka 40 tangu visa vya kwanza vya ukimwi kugunduliwa, mapambano dhidi ya HIV bado yanaendelea. Hadi kufikia sasa, takriban watu milioni 40 duniani wamepoteza maisha yao kutokana na ugonjwa huu. Hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, yani WHO. Siku ya Ukimwi Duniani inayoadhimishwa kila mwaka Disemba mosi inatoa mwanga juu ya ukosefu wa usawa. Ni kulingana na UNAIDS, ukosefu wa usawa unarudisha nyuma maendeleo katika kumaliza ukimwi na bado unatawala kwa huduma za msingi kama vile upimaji, matibabu na kondom pamoja na teknolojia mpya. Pamoja na mambo mengine, ni theluthi moja pekee ya watu walio katika hatari ya kuathirika, wakiwemo watu waliobadili jinsia na wale wanaotumia dawa za kulevya, wanapata fursa za mara kwa mara za kujikinga. Huko barani Africa, wanawake na wasichana vijana bado wameathirika pakubwa mno na HIV. Kumekuwa na hatua kubwa zilizopigwa kupunguza matukio ya watoto wanaozaliwa na HIV. Lakini wachunguzi wa mambo wanasema kwamba mkazo zaidi unahitajika katika misaada ya watoto ili kuhakikisha kwamba watoto wanaendelea kupata huduma stahiki wanazohitaji kwa ajili ya kuzuia pamoja na kutibu. Na nchini Tanzania, Idi Wesu ametuandalia ripoti ifuatayo juu ya siku ya ukimwi duniani.
Indeed, dangerous inequalities is putting us back off track in ending AIDS pandemic.
Bahati Haule anaishi na virusi vya ukimwi. Anasema hali ya huduma za afya kwa sehemu inatengemaa, japo kumekuwepo na changamoto kadhaa ikiwemo ya baadhi ya dawa za kuzuia magonjwa nyemelezi kutopatikana.
Tunasikitika kwa namna moja au nyingine bado vifo vipo kwa watu ambao wanaishi na VVU kutokana na sababu moja au nyingine. Adherence kubaki kwenye huduma bado ni ngumu kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi wa jamii husika, unaona. Lakini vile vile tuna changamoto ya kupata tunaitaga optimal treatment, dawa ambayo inamfaa mlengwa. Unajua sio kila dawa inamfaa kila mtu, tuko na miili tofauti, ini tofauti, figo tofauti, unaona. Kwa hiyo bado kuna changamoto ya uwepo wa optimal treatment nchini kwetu, unaona. Lakini vile vile kuwa na vipimo wakati wote. Kunajua siku hizi kumekuwa na prioritization kutoka kupima CD4 kwenda viral load, unaona. Lakini bado tunajua tunaongea na watu wa serikali uwepo wa CD4 wakati wote ili kumonitor afya ya mtu na utumiaji wa dawa.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi TACAIDS, Dr. Leonard Maboko, kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania imeshuka kutoka wastani wa watu 110,000 kwa mwaka miaka 10 iliyopita hadi watu 54,000 kwa mwaka hivi sasa. Hata hivyo, bado kundi la vijana hususan wasichana lingali hatarini.
Tuendelee kuwaelimisha hao mabinti, lakini wale ambao hawapo katika shule wapate hata elimu ya ujasiriamali na kuwapata seed money ya kuanzisha miradi midogo midogo. Lakini wale ambao wako shuleni ndio elimu ambayo imezungumzwa sana hata kwamba kuna education plus, kwamba wasichana wote waendelee kubaki shuleni ili kuepusha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sasa nachotaka kusema ni kwamba bado maambukizi mapya yako kwenye kundi zaidi la wasichana, na hii sio hali tu ya Tanzania, hata duniani kwingine hiyo hali, hiyo trend ipo.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel anaeleza kuwa licha ya hali hiyo kushuka kwa maambukizi, bado kuna kazi ya kufanya ikiwemo kuwafikia waathirika wengi zaidi na kuimarisha huduma za afya ili kuendelea kupunguza maambukizi.
Tanzania tunafanya vizuri na reti zinashuka sana, ila ni kwamba tunatakiwa tuongeze sasa nguvu. Eneo ambalo tunatakiwa tuongeze nguvu ni kuwafikia wale waathirika, kuhakikishia hawapeleki tena maambukizi mengine, lakini kufuta kabisa maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya ukimwi UNAIDS, kutokuwa na usawa wa kijinsia kuna waweka wanawake na wasichana katika hatari zaidi, na hivyo kutoa rai kwa mataifa kukomesha hali hiyo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, katika mwendelezo huu unaoangazia AIDS Day, Maisha na Afya imezungumza na Dr. Boris Kevin Chounga, ni mkurugenzi mshiriki wa tathmini ya afya ya umma katika Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF. Anaeleza changamoto na fursa zilizopo katika mapambano dhidi ya HIV na ukimwi kwa watoto.
We are making a lot of progress, especially in strategies like
Tunafanya maendeleo makubwa hasa katika mkakati wa kuwaleta pamoja mama na mtoto wake.
mother-baby cohort.
Kwa hiyo wakati wowote mwanamke anaishi na HIV anapokuwa mjamzito, tunamfuatilia na tunawafuatilia watoto mara baada ya kujifungua na tunahakikisha kwamba watoto hawajaambukizwa.
So whenever a woman living with HIV is pregnant, we follow her and we follow the children once delivered, and we make sure that the children is not infected.
Kama watoto wameambukizwa, tunahakikisha tunawaweka kwenye matibabu na kuwafuatilia.
And if the children is infected, we make sure to put the children on treatment and follow it.
Pia tulianzisha matibabu ya HIV kwa watoto wa kiwango cha juu, ambayo ni kuhakikisha kwamba watoto wote walio kwenye matibabu ya aina hiyo wanapata dawa zilizopo.
And we also develop optimized pediatric ARV treatment, which is making sure that all the children under treatment receive active available drug.
Kwa hivyo tumefanya maendeleo makubwa sana hasa barani Africa ambako mahitaji yamekuwa muhimu sana, na ninamaanisha mengine zaidi bado yanahitajika kufanywa hasa kwa kundi la vijana.
I mean, a lot still needs to be done, especially with the adolescent group, because of, you see, transition,
Lazima uhakikishe vijana wanaojua hali zao kiafya na kuelewa ni kwa nini wanapaswa kuwa chini ya uangalizi wetu kwa maisha yao yote.
announcement of the status, we have the adolescent know their status and understand why
Na pia kama ilivyo kwa watu wazima wenye watoto na vijana, tuna changamoto hii ya usugu wa dawa ambazo tunazishughulikia.
ARV drugs their whole life. Children and adolescents, we have this challenge, issue of drug resistance that we are also addressing, and EGPAF is partnering with other companies toward the New Horizon Collaborative to make sure that children and adolescents have access to second and third line ARV treatment, like darunavir and other molecules, to avoid children being during the last 3 to 4 years, he said
Taasisi ya EGPAF inashirikiana na makampuni mengine kupitia New Horizon Collaborative kuhakikisha kuwa watoto na vijana wanapata matibabu ya ARV katika awamu ya pili na ya tatu ili kuwaepusha watoto kukabiliwa na hali ya usugu wa dawa. Kipaumbele kikuu katika kipindi cha miaka 3 hadi 4 iliyopita kilikuwa ni kuhakikisha malipo ya utumiaji hayatakuwa kikwazo tena kwa mwanamke kupata matibabu au kwa mtoto kupata matibabu. Na baadhi ya programu zetu, pamoja na kuondoa kabisa ada ya matumizi, tuna kipengele cha ziada kama kutoa chakula, kwa sababu wakati mwingi watu hawaji kituoni kwa sababu tu hawana chakula.
the user fee should no more be a barrier for a woman to receive PMTCT or for a child to receive treatment. And we have
Mwezi Oktoba mwaka huu, Zimbabwe imekuwa nchi ya kwanza ya Kiafrika kuidhinisha matumizi ya dawa kwa njia ya sindano ili kuzuia maambukizi ya HIV na ukimwi. Dawa hiyo inaitwa CABOTEGRAVIR. Mwandishi wetu Harare, Columbus Mavhunga, anaripoti kuwa wengi wana hamu kubwa sana ya kupatiwa dawa hii. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Mwanamke mmoja wa Zimbabwe mwenye umri wa miaka 32 ambaye aliomba kutotajwa jina lake anasema alipigwa sindano kuzuia HIV inayoitwa CABOTEGRAVIR wakati alipokuwa anafanya kazi nchini Marekani. Amekuwa akitumia dawa za HIV kila siku kwa miaka 7, lakini baada ya kupigwa sindano hiyo mwezi April, na hivi kwa vile Zimbabwe imeidhinisha, ana matumaini ya kupigwa sindano hiyo kila miezi miwili.
Well, I prefer the injection to the pill because the injection is convenient. You only get a shot after every 2 months.
Napendelea kupigwa sindano badala ya kutumia kidonge kwa sababu sindano ni bora zaidi.
Unlike the pills, you have to take them every day at the same time, and there's a risk of defaulting because there are a lot of things that happens during the day or in life actually.
Unapigwa kila baada ya miezi miwili, kinyume na kidonge unatakiwa umeze kila siku wakati huo huo, na kuna hatari ya kusahau kula kwa sababu una mambo mengi ambayo yanaweza kutokea kwa siku katika maisha ya mtu.
You might go to a funeral, you forget your pills at home. So with this injection, you only get a shot after every 2 months, and it's only 6 shots per year, which is better preferred to tablets.
Kwa kweli, pengine utakwenda kwenye mazishi na kusahau kula dawa. Lakini kwa sindano unapigwa kila miezi miwili na ni sindano 6 kwa mwaka, ambapo ni bora kuliko vidonge.
Zimbabwe ni nchi ya kwanza kuidhinisha matumizi ya CABOTEGRAVIR au Kabla. Marekani iliidhinisha dawa hiyo Disemba mwaka 2021 na Australia mwaka 2022, Zimbabwe ikiwa ndio nchi ya kwanza ya Kiafrika. Zimbabwe ilipitisha ushuru wa asilimia 3 kwa ajili ya ukimwi mwaka 1999 ili kuisaidia nchi hiyo kujibu na kushughulikia masuala ya HIV na ukimwi. Watu binafsi wanalipa kodi ya mapato ya asilimia 3 na waajiri wanalipa asilimia 3 ya faida kwa juhudi zao. Shirika la Afya Duniani limeipongeza Zimbabwe kwa kuidhinisha dawa inayotolewa kwa njia ya sindano, ikisema itafungua njia kwa kuwapatia usalama zaidi na njia muafaka za kuzuia HIV. Mamlaka ya udhibiti dawa ya Zimbabwe au MCAZ inasema kwa sasa dawa hii imeruhusiwa tu kwa ajili ya kuzuia HIV.
There are going to be other
Kutakuwepo na matayarisho mengine kuhusiana na CABOTEGRAVIR ambayo huenda yakawasilishwa baadaye na waombaji au watengenezaji wa dawa ambayo itatumiwa kwa ajili ya matibabu. Lakini hii ya sasa ambayo imeidhinishwa ina maana ya kuzuia tu HIV na sio kwa matibabu.
Dr. Nyaradzo Mgodi wa Chuo Kikuu cha Zimbabwe cha utafiti wa majaribio ya kiafya katika nchi 9 za Kiafrika anasema dawa hii inafanya kazi vizuri na inataka Zimbabwe kuitoa kwa wote haraka iwezekanavyo.
Because us as African women, HIV alarming rate, and one infection is one infection too many.
Kwa sababu kama wanawake wa Kiafrika tunaendelea kupata HIV kwa viwango vya kutisha, na hata mmoja akipata maambukizi hayo ni mengi.
When we have got something that works, we should make it
Kama tuna kitu ambacho kinafanya kazi, lazima tuhakikishe kila mtu ambaye anakihitaji anakipata.
person for the person who needs it.
Wafuasi wanasema upatikanaji wa dawa hiyo utawasaidia Wazimbabwe kuacha kutegemea nchi nyingine kupata dawa za kutibu HIV na ukimwi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Taasisi ya Apopo inaendesha mradi wa panya wanaotumia kugundua virusi vya ugonjwa wa TB nchini Tanzania. Imejipanga kufanya utafiti wa kupima usahihi wa matokeo ya vipimo vinavyofanywa na panya hao kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu ili kulishawishi Shirika la Afya Duniani WHO katika kudhibiti panya kama njia rasmi ya kupima ugonjwa huo. Matarajio ya Apopo ni kuwa utafiti huo utafikia 90% ya usahihi wa matokeo ya vipimo vinavyofanywa na panya. Kwa mara nyingine tena, mwanahabari wetu Idi Uwesu anaieleza taarifa hii.
Upimaji wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu ama TB kwa njia ya panya unafanywa na panya hawa ambao wamefundishwa kunusa sampuli za makohozi ya watu ili kubaini ugonjwa huo. Kutokana na uwezo wao mkubwa wa kunusa, panya hawa wameweza kutambua sampuli zenye vimelea vya TB hata pale ambapo njia za kawaida zilishindwa. Kwa mujibu wa Dr. Joseph Soka, meneja wa programu ya panya wanaopima TB Tanzania chini ya shirika la Apopo, ufanisi unaoonyeshwa na panya katika kazi hiyo unastahili kurasimishwa na WHO.
Sasa teknolojia yetu ilifanya tafiti ya kupima usahihi wake mwaka 2014, tukagundua usahihi wake ni 78%. Kwa hiyo tunataka kufanya utafiti mwingine kwa kuangalia setting nyingine kuona kama usahihi wake unaweza kufika 90%.
Dr. Soka anaeleza kuwa ili shirika la afya duniani liidhinishe njia fulani ya kupima ugonjwa, ni lazima njia hiyo itoe usahihi kwa 90% katika majibu. Licha ya ukweli kwamba njia zinazotumika sasa kupima TB hazijafikisha 90%.
Tunajua kwamba teknolojia hadubini usahihi wake haujawahi kufika hata 50%. Lakini shirika la afya iliidhinisha kutumika kwa ajili ya matumizi ya kupima makohozi. Hata GeneXpert ambayo teknolojia ya kutumia molecular inapima vinasaba haijawahi kufika 90%.
Matumizi ya panya katika kupima vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kwenye makohozi ya mtu yamethibitisha tija nyingi zaidi kwa mujibu wa Dr. Soka, hasa eneo la gharama na muda wa vipimo.
Panya mmoja ana uwezo wa kupima sampuli 100 na dakika 10 hadi 20. Sampuli 100 hizi itachukua siku 4 za kazi kwa mtaalamu wa maabara kuweza kuzipima sampuli hizi na kuzimaliza na kusema zina kifua kikuu hazina. Lakini panya buku huyu anatumia dakika 10 hadi 20 tu. Lakini pia gharama, panya buku huyu anatumia $1.13, wakati teknolojia kama ya hadubini microscope inatumia zaidi, wakati GeneXpert ambayo ndio teknolojia ambayo inatumika sasa hivi kwa sana inatumia $20. Mashine moja GeneXpert ina gharama sio chini ya $30,000.
Hivi sasa pia taasisi ya Apopo inafanya tafiti nyingine za kuwatumia panya hawa kupima TB kwa aina nyingine ya sampuli tofauti na makohozi, ambapo sasa wanataka kutumia jasho, mkojo, mate ama kinyesi ili kugundua vimelea vya kifua kikuu. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili ambalo ulimwengu umeadhimisha siku ya ukimwi duniani Disemba mosi. Kumbuka, unaweza kupima HIV wakati wowote ule ili kufahamu hali yako kiafya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Swahili.